Sala kwa ajili ya wagonjwa. E Baba wa rehema, tunakushukuru leo kwa pumzi ya uhai. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na ulinzi wako. Wewe ndiye tabibu mkuu na wewe ndiye uponyaji wetu. Katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa pili mpaka wa tatu, E nafsi yangu usimsahau Bwana wala usisahau faida zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akiponya magonjwa yako yote. Baba wa mbinguni, tunaweka mikononi mwako wagonjwa waliolazwa hospitalini, walioko majumbani mwao, na hata wale waliokata tamaa. Wape nguvu mpya, faraja na pumziko. Tunawaombea waliopoteza matumaini, walio katika maumivu makali na waliochoka kwa magonjwa ya muda mrefu. Mungu, utazame machozi yao na uwasikie. Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Bwana, wengi wako vitandani wakipambana na uchungu, wengine wamelazwa bila msaada wa kifamilia, wengine wameachwa wakihisi upweke. Wewe ni Mungu wa faraja, wape moyo wa amani. Baba, tazama wagonjwa wa saratani, wagonjwa wa shinikizo la damu, wagonjwa wa moyo, wagonjwa wa figo, wagonjwa wa akili na wote waliofungwa na nguvu za ugonjwa, wawezeshe kuvumilia na wapokee pumziko kutoka kwako. Baba wa rehema, tunakuletea madaktari, wauguzi na watoa huduma wote wa afya. Wape hekima na uelewa, waongoze mikono yao na mawazo yao wanapotoa huduma. Wabariki na kuwapa nguvu wasichoke, bali wasaidie wagonjwa kwa upendo na uvumilivu. Bwana, kumbuka familia zote zinazohangaika kutafuta dawa, kulipa gharama za hospitali na kubeba mizigo wa kuwatunza wapendwa wao wagonjwa. Wape nguvu na imani, wape msaada wa kifedha na uondoe hofu mioyoni mwao. Tunatangaza kwa jina la Yesu kwamba wagonjwa wanapopata uponyaji, tunavunja nguvu ya hofu, tunakata roho ya kukata tamaa. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana, tunaamini kuwa uponyaji unatoka kwako na unatembea sasa kwenye miili ya wagonjwa wote. Asante Baba kwa sababu unatusikia. Asante kwa uponyaji unaoendelea. Asante kwa nguvu mpya na imani mpya. Asante kwa faraja unayoitoa kwa wagonjwa na familia zao. Tunakata kauli kwa jina la Yesu Kristo kwamba magonjwa yote hayana neno la mwisho, bali neno la mwisho ni lako Bwana. Wape wagonjwa matumaini mapya, pumziko na furaha ya wokovu. Amina.